Shuhudia mbwembwe na shamra shamra ya aina yake, huku maelfu ya Wakenya waliofika katika bustani ya Uhuru wakifurahishwa na waimbaji na waigizaji mashuhuri waliofika kuwatumbuiza katika sherehe hiyo. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Jumanne tarehe 12 mwezi wa Disemba, macho yote yalielekezwa katika bustani ya Uhuru Gardens eneo la Lang'ata, ambapo maadhimisho ya sherehe za Jamhuri yaliandaliwa. Huku rangi za nyekundu, nyeusi, nyeupe na kijani zikishamiri. Ilipotimu saa 3:45, mgeni wa heshima na amiri jeshi mkuu Rais William Ruto hatimaye aliwasili akiwa katika gari la kijeshi. Baada ya kuzunguka uwanja huo, Rais Ruto alisimama wima kwa wimbo wa taifa uliofuatwa na wimbo wa jumuiya.
Tutimize na malengo.
Rais aliongozwa naye Jenerali Francis Ohusisha jeshi la anga kavu, jeshi la maji na jeshi la angani. Kikosi cha 25 cha Mechanized Infantry Battalion pia hawakuachwa nyuma, kwani pia waliweza kuonyesha ujuzi wao wa kijeshi katika sherehe ya 60 ya Jamhuri, ambayo ni sherehe ya pili inayoongozwa naye Rais Ruto tangu kuchukua hatamu ya uongozi mnamo tarehe 13 mwezi wa Septemba mwaka wa 2022.
Zikiwa ni ndege za uchukuzi.
Yote hayakutamatika ardhini, kwani angani pia wanajeshi wa anga waliweza kutumbuiza watazamaji na ndege za kijeshi zinazotumika haswa wakati wa vita. Sauti na mdundo wa nyimbo na densi pia zilisheheni sherehe hiyo, ambapo waimbaji na wachezaji waliwasilisha nyimbo za uzalendo. Waigizaji mashuhuri ikiwemo DJ Afro, Inspector Mwala, Makoha, Wilbroda na wengineo pia hawakuachwa nyuma.
Wambura na msaidizi wake Felix Mrashui.
Vijana hawa walioonyesha umahiri wao wa kuchora safari ya Kenya kupigania uhuru wake ndio walifunga kurasa wa burudani hiyo katika bustani ya Uhuru hii leo. Elizabeth Atieno, TV47.